Amen. Anasema ya kwamba Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Ikiwa injili tunayoihubiri imefichwa kwao au imesitirika kwao, imesitirika kwao ambao wanapotea, ambao Mungu wa ulimwengu ambaye ni Ibilisi. Ndio maana nikakwambia Ibilisi akawa Mungu wa dunia, akawa Mungu wa ulimwengu huu.
Yes.
Baada ya Adamu kuasi, baada ya Adamu kumtii, Ibilisi akachukua nafasi ya kutawala maisha ya watu, akachukua nafasi ya kuendesha maisha ya watu. Ndio maana unaona kuna vitu vingi vinatokea ulimwenguni kwa sababu Ibilisi ndiye bwana wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, amepofusha fahamu zao, wasiweze kuona ule uzuri wa injili ambayo tumewaletea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa dunia hii. Warumi sura ya 6 mstari wa 16.
Warumi sura ya 6 mstari wa 16.
Ndiyo.
Biblia inasema, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, na kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Yes. Hamjui ya kuwa kumbe. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes, hamjui ya kuwa yule ambaye mnajitoa kumtii mmekuwa mtumwa wake huyo mnayemtii. Kwa hiyo Adamu alipomtii Ibilisi alikuwa mtumwa wa Ibilisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa mtumwa wa Ibilisi. Na huyo mnayemtii kama ni utumwa wa mauti, kama ni utumwa wa Ibilisi uletao mauti, au kama ni utumwa wa haki ambao unaleta haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yoyote ambaye unajitoa kumtii kwenye maisha yako, ukijitoa kumtii Ibilisi unakuwa mtumwa wa Ibilisi.
Amen. Ndio.
Ukijitoa kumtii Mungu unakuwa mtumwa wa Mungu.
Ndio.
Ukijitoa kumtii Kristo unakuwa mtumwa wa Kristo.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini habari mbaya ni kwamba watu wengi wameshakuwa kumtii Ibilisi kuliko kumtii Kristo. Inasikitisha sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Adamu alipomtii Ibilisi akawa mtumwa wa Ibilisi. Ibilisi ilitakiwa awe mtumwa wa Adamu, lakini Adamu alimtii Ibilisi. Hamjui ya kuwa yeye ambaye mnajitoa kumtii mmekuwa mtumwa wake huyo ambaye mnamtii. Vile vile wewe kwenye maisha yako unavyojitoa kumtii Ibilisi kwenye vitu vyovyote, whether ni kwa waganga wa kienyeji, whether ni katika uchawi, unakuwa mtumwa wa huyo ambaye unamtii. Kwa atakuendesha anavyotaka, atakupeleka atakavyo yeye, atakukimbiza anavyotaka yeye. Kwa nini? Amekuwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, huyo ambaye wewe unajitoa kumtii, huyo anakuwa Bwana wako.
Ndio.
Huyo anakuwa Bwana wako.
Yes.
Kwa atakuendesha vile anavyotaka yeye, atakuendesha vile ambavyo yeye anataka utembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaona watu wengine ni walevi, hawapendi ulevi, lakini basi tu kwa sababu wamejitoa kumtii Ibilisi, Ibilisi naye anaendesha maisha yao. Wengine wamekuwa ni majambazi, sio kwamba wanapenda. Hata mwingine ukiongea naye ukimuuliza, kwa nini wewe unapenda kufanya kazi? Anakuambia mimi mwenyewe nikimaliza kufanya kazi najisikia vibaya moyoni mwangu. Sasa kwa nini uachi? Anasema natamani niache, lakini kila wakati akitamani kuacha, Ibilisi naye anamtumia, anaendelea kumtumia. Kwa nini? Alijitoa kumtii Ibilisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Kwa hiyo yeyote yule ambaye mnajitoa kumtii, kwa huyo umekuwa mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo unachagua utumwa gani wewe? Je, utumwa wa mauti au utumwa wa haki ambao unapatikana katika Kristo Yesu?
Yes.
Ukichagua utumwa wa mauti, huwa unajua kwamba mauti itakuendesha, mauti itakupelekesha, Ibilisi atakuendesha anavyotaka.
Ndio.
Utakuwa unachagua kwenye maisha yako, na utakuwa ni mtu wa maisha ya ajabu sana ulimwenguni, kwa sababu utakuwa kwenye kongo la utumwa bila kujua hata wewe mwenyewe. Na mbaya zaidi, kuna wengine ambao waliingia kwenye utumwa wa namna hiyo, hata wenyewe hawafahamu waliingiaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ashukuriwe Kristo ambaye kwa kufa pale msalabani alibatilisha mauti, akatupa uzima wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Mara nyingine huwa najiuliza kama Yesu asingetii pale msalabani, sijui ingekuwaje. Sijui ingekuwaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Ishukuriwe kazi ya msalaba, kazi ambayo inatutoa kwenye mauti, kazi ambayo inatutoa kwenye utumwa wa dhambi, kazi ambayo inatutoa kwenye utumwa wa magonjwa, inatuingiza kwenye utumwa wa maisha yaliyo katika Kristo Yesu.
Amen. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Haleluya.
Amen.
Tunaona la kumtumikia Yesu. Kuna vijana wengi ambao maisha yao yamevurugika kwa sababu tu walichagua kumtii Ibilisi. Kuna vijana wengine wana hatima nzuri kabisa ambazo Mungu amewakusudia, lakini kwa sababu Ibilisi ndio anaendesha maisha yao, hata wafanye kitu gani hawafanikiwi. Maisha yao yamekuwa ni ya ajabu. Wamekuwa wanavuta bangi, wamekuwa watu ambao akili zao ziko vizuri. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema hawana afya ya akili kabisa, kwa sababu walichagua utumwa ambao unapelekea kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Ibilisi unapomchagua atayavuruga maisha yako anavyotaka.
Yes.
Atayapeleka maisha yako anavyotaka. Atakuendesha atakavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Kwa hiyo kama ni mimi ningekushauri umchague Kristo, kwa sababu ukimchagua Kristo utatoka kwenye utumwa huo, utaingia kwenye uzima ambao tunauzungumza leo hii, kwa sababu uzima huu upo katika Kristo peke yake.
Amen. Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza tukakushauri kwa habari ya afya, lakini haitasaidia kama hauna Yesu.
Ndio.
Tunaweza tukakwambia usivute. Watu wengi wanakuja hospitali, unamwambia unavuta sigara, nimepata paka kansa ya mapafu.
Ya mapato.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu paka anakuja na kansa ya mapafu hospitali, unamshauri usitumie sigara, anasema sawa daktari, nimekubali, sitatumia sigara tena. Akienda nyumbani anaendelea kutumia.
Ndio.
Na wewe hujui kama unaumwa, wewe hujui kama mapafu yameharibika. Anasema lakini nashindwa kuacha. Mmeniambia niache kweli, lakini nashindwa kuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yupo Yesu ambaye ukimkubali, Yesu ambaye ukimpokea, anakubadilisha, anakusaidia, anakuwezesha, unakuwa vile ambavyo alitaka uwe.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Familia nyingi zimeharibika kwa sababu mara nyingine wazazi wameacha kumtii Mungu, wakamtii Ibilisi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta baba ni mlevi kupindukia, akija nyumbani anapiga kila mtu, akija nyumbani anapiga mpaka watoto.
Ndio. Yes.
Sasa unajiuliza hao watoto wamefanya nini? Mama anazungumza kidogo anampiga mama.
Yes.
Sasa hiyo nyumba inakuwa kwenye hali gani? Mama anaamua tu aondoke. Na mama akishaondoka nyumbani, nyumba hiyo imeharibika kabisa, kwa sababu msaidizi ambaye angesaidia kuiendesha hii familia ameondoka. Kwa unakuta watoto wanahangaika. Mara nyingine shetani anatumia huo mlango kuharibu kizazi ambacho tuko nacho.
Yes.
Mama anasambaa huko, baba anasambaa huko, wanabaki watoto hawaeleweki.
Yes.
Wanaanza kuingia kwenye mambo yasiyowapendeza. Wanaanza kufanya vitu ambavyo hawakustahili kwa sababu baba na mama waliachana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu Paulo alizungumza akasema ya kwamba hatukosi kuzijua hila za Ibilisi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mama, kama umesimama kwenye imani, Ibilisi anavyoingiza hila zake, unaona ya kwamba huu ni mpango wa Ibilisi. Huendi kwa mtu mwingine, unarudi kwa Yesu. Unamwambia Yesu, wewe ulinipa huyu baba, mtengeneze huyu baba ambaye umenipa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Yes. Kwa hiyo anguko la mwanadamu limemtengeneza mwanadamu kuwa kiumbe ambacho hakikutarajiwa na Mungu kiwe. Hakuna kitu chochote kizuri kinachotoka kwa mwanadamu.
Yes.
Hakuna jambo jema ambalo analitenda mwanadamu baada ya kuanguka.
Ndio.
Yote ambayo mwanadamu alianza kufanya akiwa katika anguko la Adam, yote yalikuwa ni upotofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote alichokuwa anakifanya, hata afanye kizuri gani kwa macho ya kawaida, lakini Mungu anaona ya kwamba huyu bado, kwa sababu bado asili yake iko katika dhambi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Yes. Yes. Yes.
Bwana akaona ya kuwa mawazo ya mwanadamu ni mabaya siku zote. Chochote anachokifikiria ndani yake ni kibaya, sio kwa sababu yake mwenyewe, lakini kwa sababu ya asili ya dhambi ambayo alipokea kutoka kwa Adam. Kwa chochote ambacho mwanadamu alikuwa anakifanya kilikuwa kinaonekana hakina thamani mbele za Mungu, kilikuwa ni kibaya. Chochote anachofikiria ni maovu tu. Zaburi 14 mstari wa 3.
Zaburi 14 mstari wa 3.
Yes.
Biblia inasema wote wamepotoka, wameoza,
Yes. Yes. Wote, wote, yoyote unayemjua ambaye hajampokea Kristo, Biblia inazungumza inasema wote wamepotoka, ndio wameoza wote, kwa lugha nyingine wamekufa wote.
wameoza wote pamoja. Ndio.
Yes.
Hakuna atendaye mema,
Hakuna atendaye mema hata huyo, la hata mmoja.
la hata mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa baada ya anguko ilitutengenezea kuwa watu ambao hatuwezi tukafanya kitu chochote kizuri. Ilitutengenezea namna ambayo hatuwezi tukafanya jambo lolote nzuri likapendeza mbele za Mungu. Kwa nini? Asili yetu ilikuwa katika dhambi.
Yes.
Kwa chochote ambacho mwanadamu alikifanya kilikuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zana nzima ya anguko inatuonyesha ya kwamba mwanadamu bila Yesu Kristo chochote anachokifanya ni sawa na bure.
Amen.
Chochote anachokifanya ni sawa na uovu.
Ni sawa na bure. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wengine wanajifariji wanasema ya kwamba hatumuhitaji huyu Yesu, sisi tuna uwezo wa kutenda mema sisi wenyewe, sisi tuna uwezo wa kufanya mambo mazuri sisi wenyewe na Mungu akatuhesabia haki. Umepotea ndugu yangu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko nje ya Kristo bado uko kwenye asili ya dhambi. Kama uko nje ya Kristo bado asili ya dhambi inakutawala, bado asili ya dhambi inakutawala. Hakuna lolote unalolifanya ambalo litahesabika kuwa nzuri mbele za Mungu, ambalo litakusaidia wewe kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Warumi sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Warumi sura ya 3 mstari wa 10.
Yes.
Biblia inasema kama ilivyoandikwa
Ndiyo. Kama ilivyoandikwa, analifaa
ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu,
hakuna mwenye haki hata mmoja. Yes. Hakuna amtafutaye Mungu.
wote wamepotoka.
Wote unaoona wamepotoka, wale walio nje ya Kristo. Lakini wewe uliye ndani ya Kristo, wewe haujapotea, wewe upo kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini kwa aliye nje ya Kristo, huyu amepotea. Ndio. Ehe.
Wote wameoza wote pia,
Yes. Wote wameoza,
hakuna mtenda mema,
hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
la hata mmoja.
Kwa yoyote ambaye anajitahidi kutenda matendo mema yeye mwenyewe akisema ya kwamba mimi Mungu atanikubali kwenye haya matendo mema bila kumpokea Kristo, huyu mtu amepotea kabisa, na hakuna tendo analolifanya likakubalika mbele za Mungu, kwa sababu haki haimo ndani yake, dhambi ipo ndani yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, kwa sababu ana asili ya dhambi, chochote anachokifanya hakihesabiwi kuwa chenye haki. Hata atende matendo ambayo mimi mwenye haki ninaweza nikafanya, lakini anahesabiwa kuwa ni maovu.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ndani bado ni kuchafu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Kwa zana la anguko la mwanadamu linatuonyesha ya kwamba mwanadamu nje ya Kristo ni mchafu. Mwanadamu nje ya Kristo amekufa kabisa. Mwanadamu nje ya Kristo hana uhai wowote ndani yake, na lolote analolifanya halihesabiwi kuwa jema mbele za Mungu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Warumi sura ya 6 mstari wa 23.
Warumi sura ya 6 mstari wa 23.
Ndiyo.
Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Yes. Ndiyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana pale tulipokuwa tunazungumza kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 12 tulisema kwa maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa hiyo dhambi mauti. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo yoyote ambaye alitenda dhambi, mauti inadai ndani yake, mauti inadai ndani yake.
Yes.
Anahesabiwa kuwa amekufa, anahesabiwa kuwa hayuko hai kwa sababu ametenda dhambi, na baada ya kutenda dhambi, dhambi inamdai kuwa amekufa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Lakini pale mbele ya kuishia hapo, watu wengi wanaishia hapo, wanasema Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Wanaishi hapo. Mstari haujaishia hapo. Unaendelea, unasemaje?
Unasema ya kuwa bali karama ya Mungu
Yes. Bali karama ya Mungu, bali zawadi ya Mungu, bali kipawa cha Mungu ni nini?
ndiyo, ndiyo, ni uzima wa milele.
Ni uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama dhambi ilitawala, dhambi ilileta mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na amezungumza anasema hii ni karama ya Mungu.
Amen.
Kama ni karama ya Mungu, kwa lugha nyingine ukisema karama ni zawadi, ni kitu ambacho unakipata bure, ni kitu ambacho unakipata kwa kumwamini tu Yesu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yes.
Yes.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu, asante kwa neema yako.
Amen.
Asante kwa kufa msalabani kwa ajili yetu.
Amen.
Tungekuwa wapi leo? Tungekuwa tuna hata tumaini la uzima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yes. Mshahara wa dhambi ni mauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi, wote wanaingia kwenye mauti, wote wanaingia kwenye ghadhabu ya mauti. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mungu hatamani hata mmoja apotee kwa sababu amefanya dhambi. Ndio maana akamtoa Yesu kama sadaka, akamtoa Yesu kama zawadi.
Yes.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yes. Wa milele.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yes. Hii ndiyo karama ya Mungu. Amemtoa mwana wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendeleza pale, anasemaje? Anasema yeyote amwaminie mwana anao uzima wa milele, asiyemwamini mwana amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Yes. Umekwisha kuhukumiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuishia hapo. 19 anaendelea anasema, na hii ndiyo hukumu imekuja ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na hii ndiyo hukumu, nuru imekuja ulimwenguni, ambaye ni Yesu mwenyewe, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza, watu wakapenda matendo yao machafu, wakaendelea katika mambo yao ya uchafu, wakaendelea katika uzinzi, wakaendelea katika ulevi, wakaendelea katika uasherati na vitu vyote ambavyo ni vibaya, wakaendelea katika kuua badala ya kumkubali Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Na hii ndiyo hukumu. Nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko kuipenda nuru.
Yes.
Anaendeleza anasema, kwa sababu matendo yao yalikuwa machafu. Yohana sura ya 5 mstari wa 24.
Yohana sura ya 5 mstari wa 24.
Yes. Ndiyo.
Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amini amini. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo,
Ndiyo. Saa inakuja na sasa ipo, akimaanisha kwamba saa ni hii ambayo ninazungumza na wewe.
wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, ndiyo,
na wale waisikiao watakuwa hai.
na wale watakaoisikia sauti ya Mungu watakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Saa inakuja na saa ndiyo hii, anasema na saa ipo, akimaanisha kwamba saa ni sasa ninayozungumza nawe, ambapo wafu wale ambao mauti imewateka, au kwa lugha nyingine wenye dhambi, sio wale waliokufa tu kwa namna ya kawaida, wale ambao wapo kwenye mauti ya dhambi, hawa watu wataisikia sauti ya mwana wa Adamu.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na watakapoisikia hii sauti watakuwa hai wote. Kwa yoyote ambaye ataisikia sauti, imani inajengeka ndani yake, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Kwa atakapoisikia hii sauti, huyu mfu ambaye amekufa, huyu mtu ambaye yuko kwenye dhambi, huyu mtu ambaye dhambi imemteka, huyu mtu ambaye mauti inamdai, atakapoisikia hii sauti, anasema atatoka kwenye mauti au atatoka kwenye dhambi na kuja kwa mwana wa Adamu.
Yes. Ndio.
Atakuwa hai, atakuwa hai, atakuwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.